Match commissioner katika mchezo leo akiwa anaongoza jopo la waamuzi ambao wanatoka vyumbani kule na wachezaji wa timu zote mbili kwa ajili ya kwenda kuona wakiwasalimu Dodoma, lakini Dodoma pia nao wanawasalimu kwamba ni wapi ambapo wanakwenda kuanza na wapi ambapo wanakwenda kumalizia. Amani Josia, kocha mkuu kwa sasa kwenye bench la Mtibwa Sugar, nyota wa zamani wa Mtibwa Sugar na timu ya taifa ya Tanzania, akionekana kuwa hapa Wadhi Jumaa. Kipenga cha mwamuzi wakati kinapulizwa. Popote pale ulipo na kusalimu salamu na kualika moja kwa moja kwenye matangazo ya papo. Pasi na shaka hujambo na mzima wa afya tele. Iwapo afya imekuwa shakani, basi mimi nakuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Wakienzi na kumkumbuka. Cheza mpira mrefu ndani, wachezo na utosi, mpira unakwenda nje ule kwa mchezaji wao Raizin Hafidh. Kwa hiyo na wao wanaenzi na kumkumbuka, lakini pia kutoa pole kwa mchezaji Raizin Hafidh. Akionekana Imoro jaza mpira wa Majalo ndani kule, sasa nafasi namna gani, mpira unapita ule vua hivi, namna ambavyo alikwenda akauchonga Ibrahim Imoro, piga bakora ile ya maana kweli kweli, lakini sivyo bahati, mpira ule ulikosa kutambarizwa kwa mwana Kibuta Davids, anamimina marashi kule ndani sasa. Constantine Deusdedit Malimi anagusa tena, anakocheza Salimini Dihoza, imenyunyizwa ndani, inacheza utosi namna gani ile, lakini tayari ameshajenga kibanda. Pigwa ndoo ya maana, mwamuzi msaidizi anasema hapana, ni offside tayari. Hata hivyo mpira ule haukulenga lango. Constantine Malimi tu inachezwa ndani tena, anacheza mlinda mlango bado namna gani, lakini mwamuzi amempa faida ya mwaya baada ya uchonganishi wa mpira ule ambao umechezwa na Ibrahim Imoro. Ali Salim alikwenda akakumbana na Oscar Godfrey Masai. Tena Kipagwile Idi Bahati Amini Mgaza yule anaondoka, Yasini Mgaza futa mpira mrefu sana, cheza ndani kule, mwamuzi anasema tayari mpira ulishatoka ule. Na ithibati hiyo ya picha za marejeo ikituonyesha kwamba mpira anacheza mpira mrefu ndani kule, anachezwa na kichwa, lakini sivyo bahati, mpira ule alikuwa top scorer. Hii ndiyo kona ambayo ilichezwa na Salmini Hoza na Yasini Mohamed Mgaza, kichwa chake hakikulenga lango. Mashabiki kwao ni raha tu, wakiendelea kuanikiza anikiza muda wote na Kigoma kile amepenyeza, imeguswa mara moja, bado anapambana, shuti la mbali linakwenda nje. Mpira ule ulikwenda kwenye mguu ambao anautumia vyema mara nyingi, lakini sivyo bahati. Ni Kasanga yule, imenyunyizwa ndani, nafasi hapa kwa Dodoma, namna gani nakuwa kinakataa. Yasin Mohamed Mgaza alipokea pasi moja nzuri tu. Tena Hillary imetengwa ndani kule, sasa Charles Magata amenyunyiza mpira mrefu akimtafuta Kasim. Ameshajenga kibanda tayari kwa tafsiri ya mwamuzi, alijenga kibanda Kasim Msafiri Shaibu, yote majina ya pwani Afrika Kusini. Mchezo wa mpira mrefu ndani kule, sasa nafasi hapo Constantine Malimi anaikamata. Hey! Hadithi ingebadilika sasa hivi. Tazama alichofanya Constantine Malimi, kama alisogea hivi lakini akaupangua kisha akaucheza tena akaurusha upesi upesi. Vyema sana Dodoma. Kipenga cha mwamuzi wakati Liston Hiari kimepulizwa. Gaspar wakianzisha upesi upesi mpira ule sasa. Nakataa Kiaruz kwenda kuondosha tena mpira ule katikati ya mduara tena. Eriki Kiaruz anasukuma mpira mrefu, Ali Salim wa kwanza, lakini Abdul Hilary mpira ule alikwenda kucheza kwenye mkono. Hoza anachanja mpira mrefu ndani kule juu, sasa nafasi anakaa vyema mlinzi kwenda kucheza mpira ule. Alisafiri angani akaenda kucheza mpira ule ambao kwa hakika umekwenda nje ule na umezaa kona. Bio hili cheza vyema Disan Galiwango unachezwa na utosi bado kwenda kuondosha mazonge yale na mauzauza. Mejazwa ndani kwenda ikamata maridadi mno mlinda mlango. Moja Abdul Hilary, 1 2 3 Hilary imeguswa Kasim bado anakwenda chini. Wanakaa vyema Dodoma Jiji. Anaweka kona ndani kule, nachezwa inaondoshwa, mwamuzi anasema ni mpira wa faida kwa Mtibwa. Cheza mpira ule akauondosha kwenye eneo la hatari.
Dodoma Jiji wanafanya mabadiliko, anatoka
Kama nimemtazama vyema ni Eric Keruz. Mwana Kibuta bado yuko na mali, Babatiza bado ngoma iko ndani ya dimba ile. Anaomba kwamba mpira umetoka, mwamuzi anasema uchezwe. Sasa 1 2 3, nafasi hii hapa, namna gani ameliona lango lakini wapi? Ali Marungu amepewa mpira mzuri sana na Magata Charles, lakini angalia alipoupiga, ni kama vile lango ndo lilikuwa kule. Ukimuuliza atakwambia ndio nimeona lango liko pale. Ameinyunyiza mjini kule, nafasi namna gani? Salmini Hoza alinaswa kudadi. Disan Galiwango, mwamuzi anasemaje? Anasema ni kona. Faraj Kayanda, hebu tuone kwenye engo hii. Faraji aliugusa kweli. Tuone kona itazaa nini? Inanyunyizwa kona nzuri ndani kule. Hii hapa ndani kwenda kucheza kwenye besi la bado. Mpira umekwenda nje ule. Hey. Mpira umechagua kwenda nje. Alijitwisha ile Abdi Banda kwenye kuanua mpira ule, mlinzi wa kati ukajikuta mpira unakwenda tena kwenye besi la Hey. Mangush imenyunyizwa ndani tena, anaikamata inamtoka ile, lakini mwamuzi anasema weka hapo. Khatoro, ilikuwa ni cross ya Kasim ile, akainyaka ikamtoka, mwamuzi akapuliza kipenga. Mpira haukuwa umetoka wote ule.
Dakika 5 zimeongezwa kukamilisha dakika 45 za kipindi cha pili.
Disan Galiwango ananyunyiza ndani kule, sasa nafasi hapa kwa Dodoma Jiji, namna gani mpira unakwenda nje ule. Zimekamilika na zimeongezwa dakika 5 tu. Hizi 5 ni za wote. Huyu hapa yuko na mali, amegeuka utamu. 1 2 3, nafasi Kiziwa, wanakuja Mtibwa, imetengwa ndani kwenda kwenda nje ile. La haula, dhahabu kabisa. Angalia Kasim alichofanya. Kiziwa akasema itiwe tabu, akauweka ule. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma. Mechi kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Mtibwa Sugar.
Dakika 90 za mchezo zimetamatika.
Hakuna bao kwa timu zote mbili kwa dakika zote 90.
Mechi kati ya Dodoma Jiji na Mtibwa Sugar na matokeo ni 0-0.
Timu zote mbili zimetoshana nguvu. Huyu ndio man of the match Abdi Hassan Banda. Dakika 90 zimekamilika. Dodoma Jiji 0, Mtibwa Sugar 0.